Mazito haya jameni. Je, tuko tayari kwa mdahalo huu Kichuna?
Mimi mwenyewe siko tayari.
Huko tayari?
Ah.
Ann. Haya, vilianzaje? Tuambie tu, ulianza wakati gani kutamani kwamba ufanye kazi katika mochari hadi ukaisomea hadi haya tunayoyaona sasa unayafanya katika uhalisia?
Mm.
Lakini pia Bikazo yupo, kwa hivyo tukipata kisa hichi Bikazo kiroho kinampiga papa moyo, atatuambia pia yeye, manake ana huu ndio huwa anashauri, chukua mke huyu acha huyu.
Mm. Mhm. Mhm. Acha huyu.
Yeye mwenyewe anasema ana deal na magavana lakini
Ehe.
La kukera.
Ann,
Ah?
Yes.
endelea.
Hii kazi mwanzo,
Mi hata nataka nikuone uso hivyo sasa.
okay, nikuangalie.
Ehe. Niangalie mimi.
So hii kazi mwanzo si jambo ambalo nilikuwa nataka kuifanya from the beginning.
Angalia katikati.
Mhm.
Ni jambo ambalo lilikuja baadaye.
Naam.
I always wanted nitaka kuwa lecturer ama mwalimu nikiwa mdogo when I was growing up.
Oh.
Hata sikujua kuwa kufanya kazi katika makafani was a career on its own.
Mm. Mhm.
Sikujua ni career.
Mhm.
So for me, after my mom passing, nilikuwa na muda mgumu sana kutransition from the point she died, she rested, to the point of where I got closure ama acceptance.
Mhm. Mhm.
That's the last stage of grief.
Mhm.
So nilikuwa na very tough time and I wished kungekuwa na mtu either from anywhere. It didn't mean ati lazima ingekuwa familia or rafiki.
Mhm. Mhm.
Even from the point of wakati tulimweka pale makafani, I wished there was someone who would have journeyed with me even for a mile, aniambie kifo happens and it's permanent.
Mhm. Mhm.
As much as you're mourning, ukae ukijua huyu mtu hata wairudi.
Hatarudi. Mm.
So mi nilikaa na anticipation nikijua my mama ameenda, but sometime tu atarudi tu, you get.
Mm.
So 11 years down the line mamangu hajairudi.
Mhm.
So for me kufanya hii kazi mostly ilitokana from my mom.
Mhm.
Alright, kifo cha mamangu, because that was the first person niliona kama ameaga.
So uliona ukichukua hii kazi kuifanya ndo itakusaidia kuzoea wenda zao, kumsahau mamako ama kuendelea kumkumbuka.
Yeah.
Kwa nini uliona kazi hii itafaa zaidi ukilinga ama ukimleta mamako katika taaluma hiyo?
Yangu ni huduma. If naweza jaribu kusaidia mtu wa transition, even if it's from the morgue to the time mimi linaingia kwa hearse, that's enough for me.
Mm. Mm. Mm.
Najua nimesaidia mtu asipitie the hard time that I went through ku get acceptance ya my mom.
Mm.
I wish kuna mtu angeniambia kuja pale makafani, fanya viewing ya your mom, kuja umuone, upate ile closure.
Mm. Mm. Naam.
So you can imagine mzazi wako amepelekwa makafani, hakuna mtu anakuambia enda umuone pale mortuary, and then siku ya mwisho ndo nina kumuona, you get something called an out of body experience.
Mhm. Mhm.
Mhm.
So, kwa hivyo Ann, labda katika swali langu, je, unapoona mili ya wenda zao, unapoishughulikia uitoe ndani pale kwenye majumba ya barafu hadi kuiweka katika magari yanayopeleka katika maziara, ukiona unamkumbuka mamako ama unaendelea kumsahau ama unaendelea kukubali kwamba kifo kipo na kikija hupita, ni kitu gani huwa kinakuja pale?
Attention yangu mingi ni ya familia, si ya huyu aliyeaga.
Mm. Mhm.
Yangu ni kufacilitate familia.
Naam.
I believe walioaga, they have no use for our services. The only thing wanahitaji ni dignity.
Mm.
But kazi yenye tunafanya through this body ni kusaidia familia.
Wale ambao
Aha.
Alright?
waliachwa kwa sababu ulipitia kile.
So yeah, so yangu it's about the family.
Mhm.
It's
Mm.
Okay.
not about the deceased.
Naam.
Aha.
As whatever I'm doing kwa huyu mwenye ameaga ni kufacilitate familia wawe na muda rahisi
Muda rahisi
Mhm. Wacha
kutransition. Yes.
kumkubali.
nikupeleke nyuma kidogo Ann.
Yes.
Unasema kwamba hii kazi ulifanya kwa sababu ya ulichokipitia baada ya kumpoteza mama, lakini hebu tupatie taswira ya siku ya kwanza umejipata pale.
Yes.
Ndio umempoteza mama, ndio unajitoa mhanga kwamba hii kazi utaiweza. Je, ilikupatia kumbukumbu? Ulilia? Yaani ilikuwa vipi? Uliogopa? Ulikuwa na ndoto?
Uliota usiku
Kwa sababu mi tayari nitaota na ile video na sijafika huko ndani.
ile yake, ila hukuwa na mpango wa kuota mwenyewe. Uliota wewe?
Hapana, kila mtu ako na lile jambo ambalo akifika pale anadeal nayo. Kuna mtu ambaye atasema ni woga kwake. Mine was the smell, unaona harufu ya hiyo environment.
Mm. Mm.
Juu unaletewa mili ziko decomposed, unaletewa watu ambao hawakai vilivyo, like they don't look good.
Mm.
So unaona ile harufu mi kwangu was my biggest trigger. I think hiyo ndo ilinisumbua the most.
Mm.
Watu hufikiria ati oh,
Ilikusumbua kwa muda gani?
Nilikaa months before nizoe, juu si kitu nafunzwa darasani. Si, uoga na harufu hizo si vitu mwalimu anakuambia usiogope na usikose kunusia. It is things ni self taught. With the time unaenda ukizoea.
Aha.
Yes.
Kwa hivyo siku ya kwanza ulikosa kula, pengine uliwekewa chakula nyumbani kikakushinda, yani uliona vitu gani ambavyo uliona kweli harufu ni mbaya?
Eating ilikuwa problem. I didn't know that akili na memory ya kukumbuka harufu. Nilikuwa natoka makafani naenda nyumbani and every time I was like, ah, na kuweka tia chakula mdomoni, I'm like, whew, nakumbuka chenye nimeshinda nikiwitness na chenye nime, the smell comes back.
Oh. Naam.
Yes, so it was very hard.
Kabla kuingia katika swali ambalo tumeuliza watazamaji wetu leo, kumekuwa na dhana nyingi, sijui kama zingine ni dhana potovu ama ni dhana za ukweli, lakini moja ni kwamba wanaofanya kazi katika makafani wanafaa kuwa watu ambao ni magerugeru hivi, watu hawaogopi, ikiwezekana wavute hata bangi ili kuchangamsha ubongo ndo wafanye ile shughuli. Sijui kama wewe pia huwa
Lakini wewe ukimwangalia Ann,
ndo namuuliza, pengine pia wewe unavuta kidogo bangi ndo ukafanya ile kazi, ama unachangamsha vipi ubongo kama wanavyosema, ama hayo ni ya uongo?
I will say this, eh? When grace, kuna kitu inaitwa neema ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Ukiwa na grace, everything aligns itself. Alright? Mi niko pale kwa wingi wa neema, si kwa wingi wa moshi.
Ah.
Niko kwa wingi wa neema.
Lakini wingi wa moshi pia wapo.
Siwezi ongelea kila mtu.
Mpigie kengele vizuri, wacha kuogopa.
Siwezi talk on behalf of mortician wote wanafanya kazi katika makafani.
Aha.
Kumekuwa na hiyo notion because hiyo ni kitu watu wameona. Lakini saizi I can tell you for sure 80% ya watu wenye wanafanya mortuary saizi ni watu wamesoma, ni watu ambao they don't have to use to be there because ile ni wito.
Ah.
Mostly yetu ni calling. Wewe huwezi amka sasa uende ufanye kazi mortuary.
Aha.
It must be
Naweza.
Huyu hawezi huyu.
a calling.
Mi naweza.
You can't.
Atapeleka kente mochari.
Wewe ndo. Kwa hivyo naam.
Nataka tuzungumze na Kadzo, lakini kuna hili swali kidogo tu acha niulize. Sijui kama kule ndani kumetokea vijidrama drama, mara utasikia wengine wanazungumza, wengine
Okay.
Wengine wanafufuka.
wanaamka, wana
Ah, God.
Jamini unacheka mabaya, unacheka wafu.
Sicheki, mabaya gani?
Hapana mabaya gani hapa? Hapa na mabaya gani hapa?
Maiti ya cheki, unacheka maiti.
Kama
Wauliza swali la mochari tena wacheka Frida.
Pana mabaya gani tangu
Mbona wataka kucheka?
Ngoja tuingia kwa kucheka sasa hivi. Wacha tuhuzunike kwanza. Naam.
Kuna ambao wamefufuka ama wakatembea ama wakakuuliza uitwa nani?
Well, I think zingine ni paranoia.
Sijui nitakuwa mgeni wa nani.
I think mostly inakwanga paranoia. It's from the things, the scare in you ina manifest kwa your brains. That is what happened. Probably even from watching TV scenes. Eh? Unajua ukiwatch movie mingi frightening, you think that is reality, of which hiyo si reality yetu. Mtu yote mwenye anafufuka katika makafani inamaanisha hakuwa ameaga in the first place.
Lakini zimetokea zile drama.
We have had them on news and you are the ones nyinyi wa mnazi air.
Lakini tushaona kwenye habari mtu aliletwa pale katika zile rafu zenu
Eh, mmeziona? Aha.
Hata leo kuna huyu jamaa amezikwa alafu
za wafu.
Akachemua.
Mtu anachemua, kumbe alikuwa hajafariki, akatolewa wodi akaletwa mochari.
akafufuka kule South B.
Na hiyo hatuiti kufufuka. Kama hujaaga in the first place, huwezi fufuka.
Naam.
Alright?
Wewe umezimia.
Inamaanisha hukuwa tu umekufa,
Ameamka.
Kwa hivyo
So
umeamka tu.
umekumbana na hizo.
akiamka, usheshuhudia akiamka ukakacha ukatoka mbio.
Hapana, sijawahi shuhudia. I think also kuna ile training you go through ya ku make sure that mtu umeletewa ako uhai ama ameaga. There are signs to look out for.
Kwa hivyo wewe sasa umefanya degree ama masters ya mochari?
Hapana, hiyo haijafika Kenya. Hatuna degree, hatuna masters. Actually diploma ndo zimeletwa saizi.
Wow.
Actually, yes, diploma ndo zimeingia sahii, ndo tunafanya diplomas.
Diploma ya mochari.
Sahii ndo tunaingia. Yes, you need professionals
My name is Lofty Matambo. I'm a bachelor's holder.
in mortuary science.
Mochari. Aha. Ha. Kiukweli hawa wawili hawatakwambia kitu ambacho naenda kukwambia hawa, lakini mimi nitakwambia unapendeza.
Asante.
Nani alisema tutamwambia?
Umevaa vizuri.
Nani
Nani alisema tutamwambia?
Hamjamwambia.
alikuimbia tangu hapo?
Hamjamwambia kwa
Nani?
Nani alikwambia?
sababu ambazo zinaeleweka tu jameni.
Sababu gani?
Mabinti mnaoneana wivu, na mimi nakwambia jameni, Ann unapendeza.
Nani? Wivu upi?
Asante.
Lakini katika kupendeza huku pia naona kucha zako ndefu vizuri.
Yes.
Unafanya vipi kazi na hizi kucha pale na maiti? Unavaa glavu ama unashika shika tena eh?
Saizi Lofty, saizi niko likizo.
Ama wachuna chuna.
Uko likizoni?
Something called leave, annual leave for a whole 30 days.
Aha.
So saizi mniache tu ni slay. Nikirudi kazini hata utanitambua. I'm a different person.
Ah.
This is not hygienic. Ukiwa kazini juu ya gloves, Hufai kuzitoboa. Pia makeup inaenda chini kidogo, hutaki watu wa concentrate sana na wewe, ni wakati wa kumourn.
Ah.
So by the end of the day ni kulingana na penye uko. Saizi niko likizo, nikirudi kazini tupatane na wewe, utaniuliza, "Hey, kucha zako zilienda wapi?"
Ah. Ah, kwa hivyo ukirudi kazini wazitoa zote.
Yes, zinatoka.
Haya.
Yes.
Aha.
Yeah.
Nataka tuende mapumzikoni, lakini kabla hatujaenda mapumzikoni, Ann,
Lakini
Yes.
kabla hatujaingia sasa katika mdahalo wetu, una mtu ama hauna mtu? Kwa sababu hapa pia tutashikanisha ndoa.
Sijaolewa bado.
Lakini una mtu.
Sijajua.
Kuolewa hujaolewa.
Hajasema yeye ni nani.
Kwani wangapi? Kwani wangapi? Nani atakayekubali jini?
Ah, yeye mwenyewe hajasema. Hajasema.
Haja
You know the problem is don't speak about something it's not permanent.
Yeah.
All right?
Ah.
Kwa hivyo
Uko hapa.
Huyu anataka yeye atangaze.
kumaanisha mwingine akija na aseme mimi niko tayari, kuna
Ataingia.
Kwa mfano kama mwelekezi wetu Mike yuko pale pia, yeye hana mtu.
nafasi. Kama we Mike naye ameoa.
Nini wewe?
Oh, Mark.
Mike hajaoa, wacha kumchomea bwana.
Aya, Jackson. Aseme yuko tayari.
Tukifika hapo tutajua. For now we are doing a lot of growing saizi.
Wengi wanasema hivyo.
I believe hakuna deadline ya hizi mambo.
Haya, swali la haraka tu, ushawahi kuwa na ex
Aha.
Yeah.
na labda akafariki alafu ukamhudumia?
Hapana, hajafariki.
Na labda alikuacha kwa sababu aliona kazi yako ni ngumu.
Hapana. Actually they love me a lot.
Aha.
Yes.
Nataka tukaenda pumzikoni, labda utuambie na kazi watachangia kabla kwenda, kama unaona hizi taaluma kuna baadhi ya watu ambao wanazielewa haswa za mabinti na zinaweza changia labda kuvunja mahusiano ama kushusha ama kupandisha hadhi yako kama binti, taaluma kama yako.
I believe it's all in kwa kichwa chako. It's all in the head. The value of a person is not about what they do for a living. It's who they are as a person. I believe kuna Ann before the mortuary bit. You don't get to know hiyo ni kazi yangu, hata ikuhusu.
Naam.
Hiyo ni kazi yangu. And by the end of the day, ilo kuamka asubuhi najituma naenda kazini. It brings a lot of value in me.
Naam.
Because I don't sit idle, I don't expect you uniprovide as a person. I can provide for myself. Kama ni gari najipeleka kazini, you understand?
Naam.
So by the end of the day ni mtu, maisha ya worth ya mtu haitokani na kazi ambayo anafanya. Ni kulingana yeye ni nani.
Aha. Aha.
You understand? Yeye ni nani?
Bikazo, unakubaliana naye tukienda pumzikoni?
Yes.
50-50. Lakini na mimi niko na maswali yangu.
Yeah.
Ehe.
Lazima nitamuuliza maanake si rahisi.
Si rahisi. Roho hazifanani.
Na sijakataa.
Labda yako ni ngwarara.
Sijakataa, lakini vile ninavyojua mimi wanaume wa siku hizi hati aoe mwanamke anayefanya kazi mochari, sana sana wanakwambia simwamini.
Hakuamini kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu vitu hutukia. Anaweza lala huyo aanze kupiga makelele yale ya mochari yamekuja paka nyumbani. Tuambiane ni ukweli, ni ngumu sana hati na wa msichana mganga. Nani alikwambia?
Si kama mganga ndo kazi yake anapiga maramli, mimi na shida gani?
Lakini si
Lakini kizazi cha sasa kinakubali, mbona tusidanganyane?
Kama watu wanaoa hata makahaba.
lakini yeye mwenyewe amesema yuwapendwa sana.
Mimi nashukuru manake kazi ni kazi.
Naam.
Hiyo sikatai kabisa. Lakini kizazi cha sasa ni ngumu sana, hawa watu hawakubali. Mimi nawakubali vizuri sana.
Wewe Kadzo, hujasikia mtu anadeti kahaba?
Lakini kwani kahaba nini? Kahaba nini?
Ni nini?
Ni jina tu, lakini sio mwili wangu mimi.
Lakini
Basi
Unajua
tuchukue pumziko jameni, tuchukue pumziko, usiondoke.
hapo umejikoroga nyanya.
asijajikoroka, nitamrudia bado.
Tarudi muda si mrefu, endelea kusema nasi kwenye mitandao, utakuja kuangazia jumbe zako.
Leo mpaka tuko na shabiki mpya.
Ehe, anaitwa nani?
Shiro.
Shiro wa GP.
Yule yule Shiro mmoja amesema yupo ndani ndani.
Break, pumziko. Jamani, tumerudi, tumerejea, tupo kwa ajili yako, manake kibarazani huwa twabwaga yote. Leo ni hili zima, manake Ann yuko hapa kama tulivyokujuzeni, anafanya kazi katika makafani hapa Nairobi. Na Ann, ulianza katika umri gani?
Sifanyi katika kata la Nairobi. I'm not in Nairobi.
Aha, anafanyia Laikipia, lakini una mkazi wa Nairobi,
I'm in Laikipia. Yes, I'm in Laikipia. Yeah. Mtembezi wa Nairobi sana.
mtembezi wa Nairobi. Aha, asante sana.
Yeah.
Ulianza katika umri gani
Miaka 6 now, 6 years ago, yes.
iliyopita? Na kwa hivyo kwa miaka 6 umekuwa ukifanya hii kazi.
Yes, yes.
Na mtazamaji, tumekualika kwenye mitandao utujibu iwapo kama kazi aliyochagua Ann na mabinti wengine, tumtarajia pia DJ wa usiku DJ Leslie aje azungumze nasi kama kazi zao zinaathiri hadhi yao kivyovyote kama mabinti. Na Anna na mengi. Ann, dhana zilizotolewa kama Nabii Kadzo kwamba je, huenda ikachangia hata mtu kuachwa na mpenzi wake na mme wake na kadhalika. Unazipata dhana kama hizi kutoka kwa watu wengine na unapambana nazo vipi wewe kama Ann?
I think kila mtu ameumbwa na neema yake. Kila mtu. Kuna chenye unaweza stahimili, kuna chenye mwingine hawezi stahimili. The fact that wewe huwezi stahimili kuoa mtu fulani haimaanishi hiyo ndio perception ya mtu mwingine. Watu wameumbwa tofauti.
Naam.
So kuna mtu atavumilia, kuna mwenye ataogopa. Na binadamu tumeumbwa with very, very diverse minds. So yani ni kila mtu tu na mambo zake. Yeah.
Kwa hivyo watu ambao huwa wanakufuata kukuuliza maswali kama ama kukuogopa, unawapa ujumbe gani ambao umepata kupambana nao?
It is okay. Their feelings are very much validated. Iko sawa. Mi actually mtu akuja niambia ananiogopa namuelewa. Juu wenyewe kufanya kazi mochari inaogofya, quote and quote. Alright, si kazi rahisi. Kifo inaogopwa. Hata sisi sana tunaogopwa. Tunaogopa juu tunafanya kazi na kifo. So watu wanaogopa kifo to a point wana stigmatize anything around death. Na sisi tuko part ya hiyo stigma, tunajipata tu katikati. But let me tell you, I think one of the most important, watu wale wa maana sana katika society, I think ni sisi. You can imagine umelose mtoto wako, mke wako. Sasa utaniogopa juu hauna, you don't have my, hauna kazi yangu saa hizi.
Sikuhitaji yani.
Unihitaji, right? By the time utakuja pale corridor uniachie mtoto wako unipatie. Hapo ndipo utajua umuhimu wangu, maana yangu. Utakuwa unashika simu yako kila siku, habari yako Ann, naendelea aje, mtoto wako aje, habari yako Ann, how is our mom doing? Tunaweza kuja kumuona. Sasa utaniogopa juu kabisa huna haja yangu saa hizi. But mtu ambaye anaelewa kazi ya mortician, yule ambaye ako kwa corridor zetu anahitaji usaidizi. Hapo ndio wanajuanga wa true value as people. Yeah.
Naam, lakini Ann, sasa ningependa kujua pia wewe mwenyewe kibinafsi roho yako iko wapi? Je, imekuwa ngumu? Wazungu wanasema nambe, kwa sababu kila siku unakutana na watu ambao wanalia, imekufa ganzi, ama pia wewe kuna wakati ambapo vitu kama vile vikitokea pia wewe mwenyewe unajipata labda inakuvunja mpaka unasema hii kazi mbona naifanya?
Imekufa ganzi.
Uko vipi?
Kukua katika makafani,
Na pia unaogopa kifo?
siogopi kifo, naogopa kutoishi.
Ah, that's good.
I fear not living. Kifo ni kitu lazima kitafanyika, whether niogope ama nikubali, it's inevitable.
Na kutoishi, je, tofauti yake na kifo iko wapi?
So kutoishi ni the same. It's the same. Mtu ambaye from now hadi siku yenye ataaga ukose kuishi, you are as good as dead.
Kuishi.
So my fear is ni regrets za life wakati ambao nitakuwa nikiexit. Ni I wish ningefanya hii, I wish ningesaidia hapa, ningekuwa hivi.
Naam.
So meantime me I prioritize living more than dying. Dying itakuja, itajileta, tuna sina control over it.
Aha.
Yes.
Tumlete tena Bikazo, maana kabla kwenda pumzikoni Bikazo alikuwa amelifungua hili dude na alikuwa anasema kwamba tusidanganyane, kuna watu wanaogopa mabinti kulingana na kazi zao wanazofanya, si hii peke yake, lakini ziko nyingi.
Alafu pia kuna hichi ambapo amesema Ann kwamba yeye anaogopa kutoishi.
Naam.
Kumaanisha hata sasa hii Ann akapata mwanaume ambaye mwanaume pia anamletea kasheshe, atamwambia potelea mbali, kwa sababu mimi sasa hutaniharibia maisha yangu na nimeshaona kifo.
Naam. Atakuja kutuambia hilo Ann, kama roho kweli imekuwa ngumu kiasi hicho.
Atatuambia kama ni ukweli.
Lakini Bikazo, tufanyeje tunapochagua?
Unajua huwa napenda nieleze kieleweke, ndio maana huwa hawanipendi na napenda wasinipende. Wakinipenda kipindi kitaisha. Napenda tu
Mpe kengele Bikazo.
Wacha sinema itambe.
napenda wanichukie kwa sababu siku zote naongea ukweli.
Ehe.
Yeye amesema neno na kufiliwa.
Naam.
Mimi nimesema neno na hisia. Umesikia? Mimi nimesema neno na hisia, yeye amesema neno na kufiliwa. Hata saa hii wacha nimuue tena mara ya pili mamangu.
Naam.
Unaona? Nikimweka kwa mikono yake lazima nitampigia. Mamangu amelazwa vizuri, mamangu amefanywa hivi, tukuletee nini ndo utuvalishie mama.
Ehe.
Lakini huyu ni kijana namtongoza huyu.
Si kifo.
Unafanya kazi wapi? Nafanya mochari. Kwanza pana question mark. Atahema kama dakika nzima kwanza ndo aendelee kuna.
Kwa uoga lakini.
Saa hiyo hakuna maswali tena, yamekatika yote.
Yuahema.
Sikudanganyi kwa sababu wamekuja sana wasichana wengi na wavulana wengi. Wengine ni hawa polisi. Anasema nitaoaje mtu mwenye tayari ana silaha?
Ehe.
Mimi kama mimi nitajitetea vipi? Huyu mke anafanya mochari, najuaje kuna maiti moja pengine litajaribu kumnyonga aote na mimi aninyonge? Unaona vitu kama hizo, sijui kama hati mimi kweli ninakupenda lakini nina Kifafa, ufikiri kijana atakaa hapo? Tusiogopane bwana, maanake hata nyinyi wanahabari na nyinyi pia mnasikia yule wanatangaza pamoja, wale hata ni wapenzi, wale manasi nao wamewekwa humo humo.
Mbali na polisi ingine ni gani? Maana unazijua zote.
Sasa unaona kuna taaluma zinatashwishi bwana, lazima tuelezane. Mimi sijakataa, hata saa nyingine ukikosa kuosha maiti, mimi najua wewe unaomba kaanguke kamoja angalau uoshe oshe, sijakataa, maanake kazi ya Mungu haina makosa.
Kuna taarifa ilifanywa ya bwana mmoja kule Taita Taveta, akona mochari, anasemekana anaomba, anasema kazi imeenda chini.
Watu wafe.
Sasa anasema kazi.
Sasa unaona mimi unajua mimi napenda sana wajukuu zangu, nawapenda. Sasa we niambie yule kwa mfano huyo DJ na ni mwanamke. DJ huyu anakesha na watu kule usiku mzima.
Tena si eti wapiga akidensi.
Na si ati ni nini na ukifanya hivyo yenda mkono enda sawa sana kiuno.
Mkono.
Pale pana babu mmoja ni meya wa Uganda amekuja amekaa. Huyu anajua hapa mume wangu naye amelala halali. Bwana, watu wanahangaika maroho, tusidanganyane bwana.
Aya, umetaja DJ,
Alafu huyu meya wa Uganda yasema apewe moja.
Mapenzi ni ya kukubaliana. Meya wa Uganda anasema after nini umlete hapa kwangu.
DJ apewe moja. Amenichezea ngoma yangu.
Unaona amenichezea DJ naye waambie hao nao pia wasimame waonekane.
Kente.
Aya, DJ Mark Ndome, tuomba tupate video ndogo tu, tupate mwanzo kauli za watazamaji wetu. Mwanahabari wetu Kitinda Mimba Vera alizungumza nao kuhusiana na ni kwa nini wanachagua chagua taaluma.
Naam.
Hizi taaluma zilianza wapi zikafikia wapi?
Lakini hizi taaluma mkizichambua alivyochambua nyanya, basi hatutakuwa na taaluma tena.
Ama hatutaoana,
Kwa sababu mimi nimeshangaa, basi wanahabari pia tumeingililiwa.
hatutaoana.
Unajua nini? Wabaya wako mpaka makanisani, sijakataa.
Naam.
Lakini taaluma nyanya, sijui kama
Na hii
Kwa hivyo mimi
unanielewa.
taaluma yako nyanya haina tashwishi.
hii yako
Mi yangu ina tashwishi gani? Tandika ulale pika upakue. Mimi akinitaka saa 7 mchana niko.
ipo
Saa 6 usiku niko. Yule achezea gitaa, gitaa na hii gitaa nyingine itachezwa saa ngapi?
sasa. Tusikie hizi kauli.
We.
Na Lofty, leo vile vile nimekita kambi katikati mwa jiji la Nairobi kuwaza hasa na kujadili mada iliyoko mezani ikiwa ni iwapo kina dada wanapewa nafasi sawa na kina kaka kufanya kazi katika serikali au katika ofisi za umma.
Naweza sema kazi venye iko sahii, watu wengine sahii wanaweza prefer yeye, wateja wakikuja wana prefer yeye amuuzie, na saa ingine kama wanaume wanaweza prefer mimi. Lakini sahii society yetu naona tu kila mtu anafanya kazi zote, kila mtu, hakuna mtu amebaguliwa kufanya kazi. Yeah.
Na mimi nitasema kazi kila mtu tu anaweza fanya. Kama sasa hapa nikiwa niko itafanyika, nikiwa siko pia itafanyika. Lakini kuna kazi labda saa zinaweza ningoja kidogo, kama kufungua, mara mingi mimi ndio hufungua. Lakini pia nikikosa anaweza tu jaribu na atafungua tu. Yeah, so kazi tunaweza fanya tu hivyo, mmoja akiwa mwingine hayuko. Sasa shida inakuanga sasa customer wakikuja, kuna mwenye ataprefer huyu aniuzie. Sasa tukikuwa tu hapa wawili, utaona tu mmoja anataka kuuziwa na huyu. Hivyo sasa.
Siku hizi hakuna kazi ya mwanamke au mwanaume, juu kazi zote ni kazi. Na lakini kuna kazi zingine nao itabidi saa mwanamke na mume kama wameoana wakubaliane, kwa sababu kuna zile duties za mwanamke kwa nyumba na ni lazima wakubaliane ili wabalance kwa nyumba na kazini.
Na Lofty na Frida, ni hayo tu kwa sasa, lakini kabla niondoke nitadondosha Kiswahili, lakini kwa leo nitasema hivi: mchagua jembe si mkulima. Ni mimi Vera Moraa Kitinda Mimba, narudisha kwenu mapacha wangu Frida na Lofty.
Aya.
Asante sana jamani, Kitinda Mimba oye!
Oye Vera, jembe limefika lakini mtalichagua ama mtaogopa kwamba nyinyi si wakulima?
Limefika. Kazi kwako babu.
Naanza mimi. Jamani, karibu sana DJ Listening. Namna gani?
Asante sana. Mzuri kabisa.
Umespini wapi leo usiku?
Leo usiku niko Ngong Road Orchid.
Jana usiku?
Jana usiku nilikuwa Kiambu Road.
Juzi usiku?
Juzi usiku nilikuwa kwa nyumba.
Jamani, karibu niseme hulali. Wazitafuta?
Sana, natafuta sana, yeah.
Naam. Karibu sana kwenye mdahalo wetu wa Gumzo. Kabla uingie, Bikazi walikuwa wamelibwaga zima kwamba eti sisi wanahabari, mimi na Frida hatufai kuolewa wala kuoa.
Nimetaja mtu.
Ann pale, Ann anafanya kazi katika mochari kwenye makafani kushughulikia wafu ama wenda zao. Anasema pia yeye anafaa kuangaliwa vizuri akitongozwa.
Sasa sisi sote wanne Bikazi wametuweka fungu moja. Hata wewe anasema unakesha kufanya UDJ, unamwacha mume wako nyumbani. Wasemaje kuhusiana na hilo?
Mi natafuta pesa.
Aha.
Na kukesha haina shida.
Naam.
Madaktari pia ukesha, pilot pia ukesha, watu wengi.
Hata rais
Kwa hivyo mume wangu ana shida na hiyo.
Kwa hivyo una mume, watoto ama una mchumba mpenzi?
Ako sawa. Nina mpenzi.
Una mpenzi na watoto bado?
Yeah. Bado.
Tueleze uhusiano wenu umekuwaje, labda tangu anze kutaka kuwa DJ, alikupata kabla, alikupata ukiwa DJ?
Na yeye pia labda anafanya tasnia gani, kwa sababu unaweza kuwa wewe ni DJ, kumbe yeye pale ndo anakutengenezea playlist.
Ehe. Mitambo.
Ehe, so tuambie.
Yeye ako kazi kawaida ile ya asubuhi hadi jioni. Alinipata nikiwa DJ, lakini kabla nilikuwa na mwingine. Yaani bado sijaolewa.
Naam.
Kwa hivyo mpenzi wangu saizi alinipata nikiwa DJ na ni kitu anapenda, ananipa support sana. Hana shida na hiyo.
Yule wa awali alikuacha sababu ya UDJ ama ilikuwaje kwaje?
Na hakuna, hakuniacha sababu ya DJ. Hata wanapenda juu mimi ni DJ. Naonanga wengi wananikuja juu mimi ni DJ.
Wanababaika kweli, wanapaparika.
Wanafurahia hiyo. Yeah.
Kuna mtu hataki tuendelee huu na huu mdahalo, anasema tuchukue pumziko, sijui shida yake ni nini. Mwelekeo toka oe, hataki kabisa mambo ya mabinti ambao wanafatwa fatwa.
Toka oe.
Haya, tuchukue pumziko kidogo, tutarudi tusome jumbe zako sasa, maana nyumba imejaa, imefurika furi.
No. Kabisa. Na ngoma inazidi kutamba.
Usiondoke.
Haya. Jamani, hapa mdahalo studioni umewaka moto.
Haya.
Hey. Ehe.
Haya, mimi nilikuwa namuuliza swali moja mboga kabisa Anna, na swali langu ilikuwa ni ukifika pahali kwa kutaka kuolewa utatafuta mtu aina gani?
Zote wa mboga.
Labda mwenzako anayefanya kazi pale mochari ili akuelewe, utatafuta mwanaume wa aina gani ndio akukubali?
Daktari hivi hivi.
Mtu ambaye tutaelewana in the first place. Sitafuti specific that hii ndo nataka hivyo, hapana. Si career, it's not career wise. It's a person who is able to know my value, what I bring to the table, if there is any table. Sijui hiyo meza inakuanga wapi. But
Ann, hapa kwa karia Anna na hepa sana, lakini kazi unasema kunajalisha sana hapo kwa karia
yes. Kwa nini? Why? Why? Let me tell you, actually, ushaisikia mortician ameua na mali? Ushaisikia?
kwamba ameua.
Ameua. Ushaisikia?
Sijasikia mimi, sijui kama visa vinafanyika.
No, hujasikia, si ndio? Hujasikia. Kwa hivyo if you didn't hear it, it probably doesn't really happen.
Labda kwenye movie.
Maybe kwenye movie, yeah? So sisi si watu wa kuogopwa.
Naam.
I don't know, this is just a perception. Nilikwambia watu wanaogopa kifo and everything around death is stigmatized and we are part of, tunafanya kazi katika industry ya kifo.
Aha. Kwa hivyo awe DJ awe mwanahabari, bora naelewa kazi yako tuwe, huna tatizo.
Haina tatizo. Like everyone should marry anyone you want, not based na career yenye anafanya.
Aha.
Mtu awe mtu mwenye wanasikizana, wanaelewana.
Naam.
Haina haja ujifix na mtu ati juu ni wa career yako, 10 years down the line unasikia sijui nani ameua nani, mnaniletea mwili. So ya nini?
Aha.
What for?
DJ, wewe unaweza date mchungaji.
DJ we nawe
Ah, uongo.
mhubiri, mchungaji kama mimi sasa na kente yangu.
Kabisa. Kabisa.
Atakuangusha wokovu la siku moja.
Mimi huenda kanisa kila Sunday. Nimeokoka, so usituone pale nje kadhani hatumpendi Mungu. Nimeokoka sana by the way. Sana.
Na je, ukipatana kwa mfano kama na huu mtu ambaye tumesema ambaye ni mchungaji ameokoka, huoni atakutatiza tatiza mwenyewe atakwenda
Ananitatiza nini na amenipata mimi nafanya huko?
hiyo Ijumaa yeye anataka kwenda kesha, wewe uenda ku DJ.
Anataka kwenda kesho.
Sasa atapita njia yake ya kesha, mimi nipita yangu ya huko.
Wewe unaenda nini?
Bibi ya mchungaji.
Alafu tupatane asubuhi.
Hamtakosana hapo.
Sunday si nitampeleka, na ile siku nataka nipeleke pia nipeleke.
Sawa, wataka kupeleka mchungaji club.
Kama umenipenda mimi, pia zile vitu nafanya itabidi umezipenda. Nitampeleka.
Very nice.
Ana nakupigia makofi.
Kama Yesu mwenyewe alihubiria, kama Yesu wako anabagua kwenye ataenda.
Sasa hapa hakuna mfano wa Yesu hapa.
Thank you.
Lakini wewe mbona umwambie asiingie club? Kwani club ni shetani, tuko pale ndani?
Sijasema klabu ni shetani, lakini umejiwekea tayari masharti.
Wapi?
Gani hiyo?
Yaani ya
Gani?
Gani?
kuwa ukinitaka basi ukubaliane na
Gani?
Na si hivyo.
changu.
It's
Unaona?
Mimi pia
like that.
Mimi sijakataa.
nitamkubali.
Unaona Ann? Hii ni kazi tunafanya. Sijui kama mnanielewa, na nimekwambia hamtanielewa na mnichukie zaidi ndo gumzo iendelee.
Tufanye tuelewe.
Huwa mimi napenda kusema ule kweli. Ani hii ni kazi.
Naam.
Hata ya mtengeneza majeneza ni kazi. Ya muosha wenda zao ni kazi. Ya udj ni kazi. Lakini nakwambia katika akili haswa ya ubinadamu wa uhalisia.
Naam.
Saa hii mimi umekuja nini umekuja kwetu. Ukisema hawa vijana wa saa hii kina Loftus usione kente kente hawa, mwambie urongo. Afadhali wale wa zamani walikuwa wanaelewa, wanajua riski iko popote.
Ai, hapana, disagree.
Lakini saa hii mtu mwambie mimi naosha maiti, atakwambia wa pili mimi
I will disagree with you. Hapana, hapana,
Haya, sawa, hawa
nitaniosha.
hapana,
ni
Urongo, lazima tukubali.
hapana,
Ngoja
Wacha DJ, wacha
hapana.
nikuulize swali.
listener akuulize.
Hata mimi
Wataka tukae nyumbani tuolewe tu tuletewe ama wataka nini?
sijakwambia ukae nyumbani.
Niendelee na kazi.
Lakini sijakwambia ukae nyumbani na sijakwambia usifanye kazi.
Umeniambia nini?
Lakini nimekwambia hatuwezi toa madereva walionyooka kwenye madereva mashupavu kwenye barabara iliyonyooka. Upo.
Ndio umemaanisha nini hapo?
Ndipo ndo nashangaa.
Sio kila mmoja atataka vile unavyotaka,
Na wacha nikwambie,
Na si kila mwenye
unavyofanya.
Kwa hivyo afanyeje Ann sasa?
unajua saizi mahali tumefika, ile generation yetu si ile generation yenu ya kitambo.
kuna wenye atataka yenu, exactly.
Mambo zenu, mambo zenu, mambo zamani
Ubaya wenu ni huo sasa. Ubaya wenu ni huo, kwani
Ngoja kidogo nani?
zapitwa na wakati.
sijakataa.
Ehe.
Saizi vile tunaendelea, mambo inaenda mbio, masaa ni machache.
Exactly. Na
Ndio hiyo sasa.
Tunaenda
Sasa na nawaombea muende na UDJ mpaka mume mabawa.
kabisa
Lakini ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Nendeni, waende na masaa yao ya mbio mpaka mume mabawa mpeperuke mwende nayo. Manake
Asante.
Aya, ngoja
mnaenda na masaa ya
Na
kidogo, lakini
mbio.
hizi mababa we are flying.
unajua kuna sielewi hapa mdahalo ni upi, kwa sababu gani?
Mdahalo ni kwamba naam.
Sasa hivi unasema mchungaji hawezani na huyu DJ.
Wewe kivyako wewe Bikazo, mchungaji hawezi muoa DJ Listening.
Mchungaji hawezi.
Kwanza mchungaji nani?
Wachungaji wengi.
Kwanza mchungaji atataka kwanza kumbadilisha.
Kwa nini?
Kwani ana ubaya gani ndio abadilishwe?
Na kama huyu vile unajua kazi si kazi, si ubaya. Unaona?
Shida yangu ni nini?
Lakini kuanzia huna shida.
Nipe shida moja mbili tatu hivi nione kwa nini asinioe.
Kwani mimi nakutongoza?
Piga kengele.
Kwani mimi nakutongoza?
Aya, lakini ngoja kidogo, pia nataka kumuelewa DJ na pia kumuelewa nyanya yetu kidogo tu.
Lazima tuelewane.
Sasa DJ, tuseme umeolewa na unatongozwa na mchungaji.
Okay.
Kule yeye Jumapili anakemea mapepo, mapepo ya klabu anayakemea.
Kabisa.
Lakini mchumba wake yeye ndo ako hapo na
Yes. Ndio DJ.
Lakini niwaulizeni, anakemea aje klabu?
Kitu cha kwanza.
Wacheni kwanza niwaulize kitu moja. Yesu mwenyewe, unajua tunaongea maneno ya mchungaji
Naam.
Na Yesu alifanyaje?
mwenye amefuata Yesu. Yesu vile alienda kwa sherehe, alibadilishia hata watu maji ikakuwa wine.
Na ndio hilo neno limeshikwa na walevi.
Haikukuwa chai, si ndio?
Ngoja kwanza amalize.
Alafu Yesu alikuwa anaingia kila mahali kuhubiria watu, hakuchagua, hakwenda kanisani pekee, alikuwa anaenda kwa kila watu.
Naam.
Kwa nini pale hata sisi kwa club tunaikanga hata gospel music?
Naam.
Pale tukiwa pale sisi tumeenda kujiburudisha. Mimi nimeenda kazi kupata kurudisha nyumbani, si ndio? Shida ya pale unaita shetani ni nini? Pale ushetani imetoka wapi? Sijafanya kitu mbaya.
Naam.
Nimeingia nimefurahisha watu. Mtu pale pia labda ako na mchumba wake, ni anniversary yao, wameingia club, wamesema wana celebrate birthday ni yao.
Birthday pale naangusha ma requests.
Nimewekea mziki, wamefurahia, wameenda nyumbani, sisi wote tumeenda nyumbani.
na wote wamefurahia hapo. Lakini unaweza olewa.
Sasa shetani anatoka wapi pale?
Wewe unaweza olewa, unaweza taka ndoa.
Vizuri sana. Niko tayari, hata niko kwa hiyo mpango.
Uko katika mpango. Aha. Na labda tukiwa katika huo mpango wa kuolewa, manake huo mpango ndio mimi nautaka. Lakini swali langu DJ Liz ni kwamba je, umepitia changamoto zipi labda katika dating process ambayo inaambatana na taaluma yako, japo kwa mbali, lakini unaona hapa huenda hii taaluma imeniponza 1 2 3.
Kwa sababu Anna amesema yeye kiupande wake hajapitia.
Je, wewe?
Kusema kweli, yangu iko na changamoto mingi. Kwanza uko pale umesimama pale, kuna mtu amelewa kidogo, haelewi wewe uko kazi. So anaanza kukukatia. Sasa hiyo uko na mtu wako. Sasa mi nimeenda kama na mpenzi wangu amekaa, so anangojea, anaona mwingine ananikatia. So of course ata feel vibaya. But because mimi nimeenda pale juu ya kazi, I will not entertain. Nitaendelea na kazi yangu na nimuignore.
Kwa hivyo naam.
Lakini ngoja mama, tusidanganyane bana. Kuna wanaume wazuri wazuri wanakuja pale misuli tinginya, hela pia zimejaa na labda wako hajafikia kiwango hicho, na tuseme hiyo ndio siku ambayo hajakuja huyu mpenzi.
Ni wengi. Sana.
Uko sure kidogo
Hakuna, mi nitaenda nyumbani peke yangu tu. Hata pesa wanamwaganga hapo.
Unajua
Wazichukua mwaziacha?
Saa ingine napatiana, saa ingine nazichukua, italingana na mood hiyo siku.
Pia ningetaka kujua kama Ann, labda jinsi ya kuandaa ambao waliotuacha. Labda kuna wengine wanakuja wanakupatia hela ama wanakuambia we can go for coffee, kukupatia shukrani.
Maana umemsaidia mama yetu vizuri akapendeza. Na labda hapo hapo mapenzi yanachipuka.
Watu ni wengi. Watu ni wengi. Na kila mtu ana agenda. Mostly haifanyiki sana juu unajua the environment ya mortuary si ile ya raha. So priorities ni different. Kuna mwenye akili yake inafikiria sasa atapangaje mazishi, there is the worry, the fear of the unknown. Eh? So it doesn't happen regularly, but yes, kuna mtu atakuja kuambia can we go for coffee, but by the end of the day sisi kwetu tumewekewa tahadhari. So for them, she's on her own profession.
Yeah.
Yeye ni anajiambia kila kitu. But kwetu we are under a statutory of ethics.
Oh.
Kuna kitu siwezi fanya na mtu ambaye nahudumia.
Okay.
Kuna it can only get to this limit. Ikifika mahali inazidia wewe, ni kama daktari na mgonjwa wake, hamfai kuassociate.
Yeah.
The same to us.
Lakini kuna wale ambao wameoana.
No, unajua ina depend to what extent. To what extent. Juu if it is marriage, we give our blessings. But the other way, I
Aha. Naam.
Mimi namuelewa Ann kwa sababu ukifanyia mtu jambo zuri, kwa sababu hata wenda zao wengine huwa wamepata maajali, mtu alikatika vibaya, lakini mnamhudumia mpaka anarudi anakuwa binadamu vizuri.
don't think so.
Mimi kukupatia si ati kwamba nimekuhonga, ni kule tu shukurani yangu na nakubali kabisa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Huyu ameuliza swali zuri sana, manake pale huwa wanaingia wadosi, unaelewa?
Wenge wako.
Saa hiyo umecheza piano eh?
Si piano.
Ama piano si piano.
Oh, ama piano nyanya.
Ama piano.
Ama piano, utajua mwenyewe shauri yako na hukumu yako.
Imeenda, imeenda.
Sasa kumekuja tunanio wadosi wengine hata wanasema tu chukua hii mpelekee yule, na mimi najua sasa huyu ana wewe umesema ni shukurani nakupa,
Yupi yule pale?
Yeah.
si ndio? Huyu anapewa nini? Manake inaambatana na namba ya simu sana sana.
Sasa mimi nani pia ni shukrani.
We
Bwana, mimi nilikuwa
Mimi pale
Kazo ni kama we Kazo uko na tatizo na DJ wetu Kazo.
meneja, sijakataa
mimi nimepiga mziki ukafurahia. Haizi nitumia kama hajafurahia.
wajua hizi vitu nazielewa, manake kama ni mochari najua, na kama ni huku kwa DJ nishafanya Sarova Stanley sana miaka mingi najua.
Kwa hivyo unakujanga pale kwenye klabu.
Unasikia?
Basi kwa hivyo ulikuwa memba. Ulikuwa memba sasa.
Lakini jambo ambalo litakufanya
Alikuwa memba, sasa sisi ndo tuko sasa.
raha hiyo, wasikia? Lakini kabla ndo nijikubali, lazima ubadilike.
Hii ni time yenu sasa.
Haya, lazima tumalize jamani, lazima tumalize.
Lazima ubadilike. Lazima ubadilike.
Kuna shabiki anasema jamani, DJ umesema leo utakuwa wapi?
Leo niko Ngong Road Orchid.
Haya.
Niko pale.
Tukitoka gumzo
Wewe niambie,
Sisi naona tuko hivi tu.
Piano pale naipiga vizuri sana.
tuko mpaka Ngong.
kuna lakini Lofty, kuna wakati wa DJ na kuna wakati wa ndoa. Lazima hivi vitu tuviweke. Mimi sijasema msiolewe ama sijasema muolewe. Hisia zenu zitawapeleka mnakotaka. Lakini we niambie imefika sasa. Maanake kuna wakati itafika una mimba maybe ya miezi 9. Kuna wa kuhudumia na kuna kukaa. Sijui kama unanielewa.
Si atachukua
Lakini
Na wewe DJ
maternity leave.
iko maternity leave iko.
wacha kimbelembele. Na wewe nawe utang'ang'ana na hii ninio ama utang'ang'ana na
Wewe nikuulize, hata yeye mwanahabari,
Angoja akuulize.
kutapika?
hata wewe ukiwa nyumbani ukiwa na ile mimba kubwa utaenda kazi kweli? Hata kama ni bank, hata kama ni wapi.
Kwa hivyo DJ utapiga.
Wewe utapiga.
Kauli ya mwisho.
Wacha tumsikie DJ, utapiga?
Utapiga ama
Mimi nitapika mpaka mahali nitachoka nisikie yenyewe nahitaji ile maternity leave, alafu nitaenda nyumbani.
Asante. Ann, sekunde 10, kauli yako ya mwisho kwa watazamaji wote.
Hii ni kazi kama ile nyingine.
Naam.
Perception ya mortuary najua ita take a lot of time kujaribu kuclear your perception ya watu wako nayo, but we are working on it, is to clear the field, make it a better place, tuifanye ikuwe a better place, because tunahudumia wapenda wenu, watu ambao mna yudhamini a lot, eh?
Naam.
So for you kuniletea mtu nadhamini sana inamaanisha umenitrust na umenirithia.
Kweli? Naam.
So the same way nirithie nikiwa pale barabarani nikikwambia mi nafanya kazi makafani.
Na unafanya kazi nzuri sana kwenye TikTok pia, tunafuatilia.
Yes.
Wakupateje? Kuna mmoja anaitwa Big Mosquito anasema nipe username yake. Wakutafute wapi Big Mosquito?
Big Mosquito.
Kwa TikTok ni Ann Mwangangi 2019, hivyo ndo najiita.
Naam.
Yes.
Safi.
Haya, twende kazi DJ, leo tuko Orchid.
DJ.
Kazi ya DJ ni kazi mzuri sana.
utapeli?
Naipenda sana. Kwa hivyo kama unataka kuwa DJ, hata kama wewe ni msichana, Usiworry, kuta tufanye kazi.
Watie moyo wasichana wajitokeze.
Kabisa.
Mko kama wangapi Kenya?
Tuko wengi, tuko wengi sana, kama 200.
Ehe.
Na
Mna
Tuko wengi.
Na
chama chenu.
inalipa pia.
mnaipiga vile inafaa.
DJ inalipa vizuri sana. Kwanza ukienda nchi za ng'ambo wamekungoja, wanakungoja kama star. Unasikia vizuri sana.
Na usiku na mchana ni upi unalipa vizuri?
Na unalipwa vizuri. Usiku.
Usiku ndo mambo yote.
Kabisa.
Na
Mchana watu hawataki kuonekana waki dance kabisa.
fanya mambo yao. Na Ann, wewe mshahara ukoje kule makafanini?
Pale kuna baraka. Hatuziiti mshahara.
Aha.
Hakuna mtu anaweza afford kulipa mtu ambaye anafanya kazi makafani. So si tunaziita their blessings, eh?
Aha. Blessings.
And they sustain us.
Safi. Aha. Bikazo, kauli yako ya mwisho na wajukuu zako, wajukuu.
Kazo leo tunaenda Orchid lakini.
Ah, hongera sana, hongereni jamani kwa Ann. Mimi namhongera Ann.
Ehe.
Unajua mimi DJ ukacheze DJ wa masufuria na miko nyumbani.
Nyumbani. Kwa hivyo unasema wanawake ma DJ waache.
Ufunguliwe biashara, ufanye vizuri, nitakuletea brother yangu akuoe. Vizuri sana.
Uko na brother yako?
Huyo brother yako utapata tuko naye huko.
Mwambie ushampenda.
Jamani,
Utapata huyo brother yako ashakuja huko kwenye klabu kwenye niko.
kazi yoyote ambayo mtu anapata riski, Mwenyezi Mungu awabariki jamani, na akupe moyo huo huo, manake mimi tayari kuhudumia wenda zao siwezi.
Asante.
Lakini kama vile ulivyosema ni neema, basi hiyo neema iendelee. Lakini na wewe nakwambia hivi, kila jambo lina wakati wake. Wakati wa DJ uishe, ukaangalie wakati mwingine.
Sasa nani atatumbuiza watu wako?
Na huyo wa Kente.
Ufunguliwe. Ah, unaweza fungua biashara.
Na huyu wa Kente
Sasa hivi unaweza kuwa
Hakuna.
wamwambiaje?
mwanabiashara mkubwa sana na bado watu wakufuate.
Kwa nini hii club iko?
Ah, nyanya huyu wa Kente.
Kwa nini? Mimi hujaniambia kwa nini upendi club kwanza.
Ngoja kidogo.
Mimi
Wasema ni niende Ngong
Hujaniambia kwa nini upendi.
Wasemaje kwa huyu wa Kente?
Road ama nisiende?
Haya, na wewe naye kalale, manake
Kwaherini. Saa 1.